Licha ya kwamba Simba Sports Club inapitia wakati mgumu hivi sasa katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, nazungumzia NBC Premier League, lakini na pengine ni kutokana na udhaifu ama uwepo wa wachezaji ambao hawana kiwango cha juu au kiwango kizuri cha kuisaidia Simba Sports Club. Wao wenyewe kupitia afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo, namzungumzia Ahmed Ally, ametangaza nia ya kuongeza mkataba wa John Raphael Bocco kabla ya msimu kutamatika, na hiyo ni nia ambayo anaitangaza kwa mara ya pili ndani ya mwaka wa 2024. Ikumbukwe Januari 8 alishawahi kutangaza kwa mara ya kwanza nia ya klabu ya Yanga kwa extend ama kuongeza mkataba wa nyota huyo John Raphael Bocco, moja kati ya nyota ambao wamehudumu hapo kwa muda mrefu akitokea pale Azam FC ama Azam Football Club Chamazi jijini Dar es Salaam. Na ikumbukwe kwamba wakati John Bocco anawasili ama anaingia ndani ya klabu ya Simba alifanya mambo mengi sana makubwa, alifanya mambo mengi na aliuwasha kweli kweli. Alikuwa ni mmoja kati ya nyota ambao ni wa kutumainishiwa na mchezaji mzawa ambaye ametengeneza rekodi ambazo hazishikiki hata kidogo katika soka la Tanzania, hususan kwa washambuliaji wazawa. Naam, na huyu ni John Raphael Bocco. Nini hasa pengine Simba kimewafanya waweze kuhitaji tena huduma ya mchezaji huyu Bocco na si vinginevyo au na si kwingineko? Pengine wana mpango mkakati kumtumia John Bocco katika maeneo tofauti tofauti ndani ya klabu ya Simba. Huenda John Bocco yupo katika harakati au katika mafunzo ya ukocha, pengine anaweza kuja kuwa kocha msaidizi ama kocha mkuu wa kikosi hicho cha Simba Sports Club pindi tu ambapo watakuja kuamua kutandika daruga. Pengine hiyo ni sababu ya kwanza, lakini pia sababu ya pili yawezekana pia wanamwandaa John Bocco kama kuja kuwa moja kati ya wachezaji ambao wenye heshima kubwa ndani ya klabu ya Simba. Pengine wanahitaji aje kuwa ni legend ambaye atastaafu ama atatandika daruga kwa namna ya kipekee na ya kiheshima zaidi katika maeneo ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. John Raphael Bocco kiwango chake ki michezo ama kiwango chake cha mpira kimeshuka kwa kasi sana, tena kimeshuka katika hali ambayo hakuna mtu ambaye alitegemea, na pasi na shaka hii ni mara tu baada ya mabadiliko makubwa ya benchi la ufundi ambayo yalifanyika ama yalifanyika pale katikati kubadilisha mabadiliko ya makocha yamepelekea kwa kiasi kikubwa deterioration naweza kusema ama downfall ya na kipaji halisi cha John Raphael Bocco, mchezaji huyu mzao mwenye umri mrefu kwelikweli, mchezaji mzao ambaye pana shaka aliweza kulithibitisha hilo katika michuano kadhaa ambayo alishiriki akiwa pale Azam, lakini pia akiwa Simba Sports Club. Pengine hii ni taarifa ya kuchukiza, ni taarifa ya kuumiza, ni taarifa ya kusikitisha, ni taarifa pengine si ya kupendeza haswa kwa mashabiki wa Simba. Masikioni mwao hawahitaji kusikia juu ya uwepo wa John Raphael Bocco, papa huyu kapteni namba moja wa kikosi cha.